Simama hapo ulipo. Yahweh, come and do what only you. Inua mikono juu, sema mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh, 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 come and do what only you can do. Heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri, heshima na enzi yako, sasa na milele. Tuseme heri, heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Sema heri, heri, heshima na enzi sasa, sasa na milele. Oh, sema heri, heri, heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Sema heri, heri, heshima na enzi sasa, sasa na milele. Mwambie heri ni kuabudu kwa uzuri wako. Sema heri, heri kwa uzuri wako, kwa uzuri, kwa uzuri wako. Sema heri, heri ni kwa nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Sema heri, heri nikuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele. Hebu kwa maneno ya kinywa chako nenda mbele za Bwana. Sasa ni wakati mzuri wa mikono yako kuwa juu na sauti yako kusikika, wa moyo wako kufunguka kwa uwazi, kumwambia Bwana jinsi unavyompenda. Katika siku ya leo, hebu funguka mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni heri ni kuabudu kwa uzuri na utakatifu wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri na utakatifu wako. Heri ni kutukuze kwa uzuri na utakatifu wako. Mbingu za ubiri utukufu wako, anga latangaza kazi ya mikono yako. Ni nani astahilie kama wewe Bwana? Hakuna anayestahili kama wewe Bwana. Ni nani mwingine aliye mtakatifu kama wewe? Jibu ni hakuna. Ni nani aliye mponyaji kama wewe? Jibu ni hakuna. Ni nani aliye muumbaji wa vyote vilivyomo? Jibu ni hakuna. Ni nani yule anayefanya mambo makuu kuliko mwingine? Ni wewe peke yako Yesu. Ndio maana kwako Bwana tunaingia tukiwa na mioyo ya shukurani, tukiwa na mioyo ya dhati, tukiwa
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tumekuja madhabahuni pako tena jioni ya leo, tuweze kusikia sauti yako na tuweze kupokea kutoka kwako. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema katika eneo lolote ambalo tumekukosea kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa uchungu wa moyo, kwa hasira ya ndani, kwa jina la Yesu tunaomba utusamehe. Sisi ni watoto wako, tumekuja madhabahuni pako, tuna kiu na wewe. Kama ayala anavyotamani maji, ndivyo nafsi zetu zinakuhitaji Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu tunakukaribisha Baba, tunakukaribisha katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana, uguse maisha yetu, uguse afya zetu, uguse wokovu wetu, uguse maisha yetu, uguse nafsi zetu, uguse na roho zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utuguse e Bwana kwa namna ya pekee, kutana na yale yanayotusumbua katika maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakutukuza Baba, tunakushukuru na tunaomba jioni ya leo uwepo wako na utukufu wako ukatuguse, ukatuinue tena, ukatuimarishe tena, ukatusaidie tena, ukatumiliki tena, ukafanya jambo jipya ambalo hakuna mwanadamu anayeweza kulifanya katika maisha yetu, katika familia zetu, katika baraka zetu. Baba onekana, Baba jidhihirishe, Baba jifunue kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Wakati huo naomba ukae chini, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako kama unayo, tuweze kusikia maneno ya Mungu. Haleluya. Salimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie karibu, karibu nyumbani kwa Bwana, maana ndipo kwenye majibu ya maisha yetu. Haleluya. Amina, amina. Basi jioni ya leo tutakuwa na somo linalozungumzia jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Jinsi ya kutunza moto wako wa ndani. Haleluya. Namna gani nitaweza kutunza moto? Au kwa nini nitunze moto wa ndani? Je, kuna faida yoyote ya kutunza moto wa ndani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemweka mtu wako wa ndani ili aweze kupigana na vita unavyokutana navyo, na pia amemweka mtu wa ndani ili aweze kuipinga mishale yote ya adui ambayo inakuja katika maisha yako. Mungu amemweka mtu wa ndani ili aweze kupambana na vita yoyote inayokuja katika maisha yako na kukupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yupo mtu ambaye anakaa ndani yako ambayo ni wewe. Mtu wa ndani ana mikono, mtu wa ndani anayo miguu, mtu wa ndani ana macho, anaweza akaona, mtu wa ndani anaweza akasikia, mtu wa ndani anaweza akahuzunika, mtu wa ndani anaweza akaimba. Mtu wa ndani, yupo mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu wa ndani ninayemzungumzia hapa ni yule, kwa mfano mimi ningesema yule Eliza yuko ndani, yule ndio mtu wa ndani. Ni yule mtu wa ndani ambaye shetani ndio huwa anampiga vita. Yule mtu wa ndani ndio shetani huwa anampiga Kiasi kwamba unapokuta mtu amepigwa kiroho ni kwamba amepigwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujapigwa nje, tayari ndani kumeshaathirika, na ni mtu wa ndani ameshapigwa. Kwa hiyo mtu wa ndani ni mtu wa muhimu sana kumpa nguvu. Mtu wa ndani ni wa muhimu sana kumpa chakula. Mtu wa ndani ni wa muhimu sana kumfanya wakati wote awe na nguvu na asipoe, ili mtu wa nje aweze kusurvive, awe na nguvu ya kutenda mambo mengine. Kwa hiyo unapojiona kwamba nje uko dhaifu, siwezi kula, siwezi kutembea, naumwa, siwezi, kichwa kinafanya hivi, tatizo sio huyu mtu wa nje, yule wa ndani tayari wameshamfunga, wameshamshughulikia, wamempiga mikono, wamempiga miguu yake, yani kila kitu wamekiparalyze ndani. Na ndio anazungumza kwamba ni lazima kutunza moto wa ndani, sio huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vita vyetu sio vya damu na nyama, I mean mwili huu. Tuna vita katika ulimwengu wa roho, na yule mtu wako wa ndani ndio mtu ambaye anaweza kuvipambana hivyo vita. Na unapoona umeshindwa katika mwili, ni kwamba mtu wa ndani amekuwa dhaifu. Mithali 24 mstari wa 10 anasema, Mithali 24 mstari wa 10 anasema, mtu akizimia siku ya tabu, nguvu zake ni nini? Nguvu zake ni nini? Mithali 24:10. Mtu akizimia siku ya tabu, nguvu zake ni chache. Haleluya. Ukizimia siku ya shida, yani siku ya vita yako, mapambano au mambo yanayokuja katika maisha yako, ukikuta huwezi kuyakabili ipasavyo, nguvu zako ni chache. Ni nguvu za wapi? Za ndani. Kwa hiyo kama Wakristo tukiweza kumuimarisha yule mtu wa ndani, yule akawa na nguvu kwa kusoma neno, akawa na nguvu kwa kufunga, akawa na nguvu kwa kuomba, akawa na nguvu kwa kukesha, yule mtu wa nje anapata na nguvu pamoja na yeye, kwa sababu huku nje ni kasha tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ana vipande vitatu: mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi na nini? Na mwili. Kwa hiyo hili la nje ni kasha tu linapelekeshwa, lakini roho ya ndani ikiwa imara na moto wa ndani ukawa unawaka, shetani anasogea wapi? Haleluya! Hata Waswahili wanasema nzi hawezi kutua mahali kwenye moto. Moto ukiwa ndani yako, ukichochea moto ndani, adui hawezi kupata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani huwa anaanza kumpiga mtu wa ndani. Kwa hiyo usiruhusu mtu wa ndani kumpa shetani upenyo wa kupiga mtu wa nje na maisha yako. Maisha yako yatapigwa tu ikiwa ndani hakuko salama, kukiwa dhaifu, huwezi kufunga, huombi, husali, unaifanya roho ile ya ndani, ile mtu wa ndani anakuwa dhaifu na anakuwa rahisi sana kupigwa na magonjwa na balaa na mikosi na mitego. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa iweje wewe mtu wa Mungu unashindwa wakati Yesu amesema atalijenga kanisa? Kanisa sio jengo tu, kanisa ni wewe mtu, ni wewe uliokoka, wewe ndio kanisa. Kwa hiyo Yesu anapokujenga kwa neno, anapokujenga kwa maombi, anapokujenga, anataka uwe imara ili milango ya kuzimu isikushinde. Haleluya! Milango ya kuzimu isikushinde, kwa sababu hukuumbwa kushindwa. Haleluya! Biblia inasema kila kinachozaliwa na Mungu huwa kinashinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako hiyo imani yetu. Kwa hiyo kushindwa kokote kunakotokea katika maisha yetu, Mungu hahusiki. Anakutazama, huyu mtoto wangu nimemuita, ameokoka, nimempa nyenzo zote, nimempa silaha zote, asimami Nazo ili vita inapokuja asishindwe. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia hategemei wewe kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amekupa kila kitu unachostahili kuwa nacho kupambana na kushinda mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa ndani unaweza ukamuita kama ni afande wa mtu wa nje, na ndiye anayekufanya wewe kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 29 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Isaya 29 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli, wote wapiganao naye na ngome yake, nao wamudhio, watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni.
Haya, Mungu anatuambia ndivyo utakavyokuwa kwa watu ambao watakuletea vita. Kumbe yeye Mungu kwa upande wake yeye yuko tayari kukusaidia kama wewe utasimama kwenye nafasi yako. Mtumishi wa Mungu Pastor Eli alifundisha sana kuhusu kusimama katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama katika nafasi ya kumiliki na kutawala, unakuwa kwenye position ya kuweza kumuona adui na kumshambulia vizuri kuliko mtu anayekuwa nje ya nafasi. Na ndio maana ni vizuri sana kukaa kwenye nafasi yako, ujitambue wewe ni nani katika Kristo, utambue haki zako ni nani katika Kristo, utambue kwamba umeketishwa pamoja na Kristo. Waefeso 2:6. Hebu mtu asome hapa, ujue nafasi yako kwanza, ujue wewe ni nani na nafasi yako ni nini katika ulimwengu wa roho. Waefeso 2 mstari wa 6.
Waefeso 2 mstari wa 6 inasema, akatufufua pamoja naye,
Ndiyo, pamoja naye Yesu yo.
akatuketisha pamoja naye
Tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nataka uone hiyo nafasi, halafu naniambia unapigwa na shetani. Umefufuliwa kwanza pamoja na Yesu, alafu ukaingia stage nyingine akakuketisha pamoja na Yesu. Kwa hiyo ina maana ulimwengu wako wa roho, nafasi yako iko pamoja na Yesu. Sasa unashindwaje vita ikiwa umeketi naye? Ikiwa alipo Yesu na wewe umeketi hapo, huwezi kushindwa vita, kwa sababu nafasi yako si kama unavyoiona katika utu wa nje. Utu wako wa ndani upo pamoja na Kristo, umeketi pamoja na Kristo. Biblia inasema kwenye Efeso 1 kwamba tuko juu sana. Nataka hiyo neno juu sana. Kwa hiyo Waefeso 1 pale anasema tuko juu sana kuliko ufalme wowote. Amina. Yaani kila ufalme unaosikia uko chini yako. Hebu mtu anisomee Waefeso 1 pale. Pale Waefeso 1, Waefeso 1 chini pale. Kuna utamu mmoja sana mtamu pale.
Mstari wa kwanza,
Sura ya kwanza Waefeso 1 kuanzia mstari wa 20. Waefeso 1:20.
Efeso 1:20 anasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote,
Nataka nikuonyeshe nafasi yako. Aha, kumbe juu sana kuliko ufalme wowote. Yaani Yesu alipofufuliwa aliwekwa juu sana pamoja na wewe ukiwemo. Tumesoma Waefeso 2:6. Sio peke yake, hili jambo halikuwa peke yake, lilikuwa Yesu na wewe, juu sana kuliko.
ufalme wote,
Kwa hiyo hakuna ufalme unaokuzidi wewe, ni wewe tu hujui, kuliko ufalme wowote. Yaani wewe hapo uko juu sana, sio juu tu, lakini juu sana kuliko ufalme wowote. Kuliko na mamlaka zote, wewe uko juu sana.
na mamlaka na nguvu
Na nguvu zote,
Si ulimwenguni humu tu,
Wala si huu katika ulimwengu huu tu,
bali katika ule ujao pia.
hata katika ule ujao. Wewe uko juu sana, hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Haleluya. Amen.
Niambie, nani anakuweza? Nani? Jina gani? Tumepewa majina yote yako chini. Katika usultani upi? Mamlaka ipi? Wakati wewe nafasi yako ni wapi? Juu sana. Mwambie mwenzako juu sana. Mwambie juu sana. Uko juu sana. Hakuna adui anayekuweza. Hayo mapepo unayoyaogopa yako chini sana. Haleluya. Sasa hiyo ndio nafasi yako. Ukijua mahali Mungu amekuweka, alafu akakupasha moto. Anasema amewafanya malaika zake kuwa pepo, lakini watumishi wake wamewafanya nini? Miali. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mimi ni miali ya moto. Sasa huyo adui anakujaje kukaa kwenye moto? Wapenzi watakatifu, adui anakaaje kwenye moto? Hawezi kukaa kwenye moto. Mimi nikitembea, consciousness yangu inaniambia mimi ni moto. Unaniweza wapi? Unanianzia wapi? Unanimalizia wapi? Natembea katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Biblia inasema Mungu ni moto ulao, mimi ni mwali wa moto. Unanipata wapi? Kwa sababu ukija kwenye moto lazima uteketee, si ndio jamani? Sasa hizo giza zinakaa wapi? Hayo mambo ya kushindwa yanakaa wapi? Mungu ametuita katika ufalme mkuu sana, na vile vile ametuvisha moto, na yeye akiwa ndio moto wenyewe. Sisi anafanya kwa miali yake. Uniwezi. Mwambie mwenzako hakuna anayeniweza. Mapepo yameshindwa kwa jina la Yesu. Majini yameshindwa katika jina la Yesu. Hata magonjwa yakija yataungua katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi. Mwambie mwenzako wewe ni mshindi. Unavyojiona sivyo hivyo. Wewe ni mshindi. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze moto ambao Mungu ameshaweka ndani yetu, na tutambue kwamba tunapopoteza huo moto ndiposa tunaanza kuwa wadhaifu, tunaanza kupata na magonjwa, tunaanza kushindwa kwa sababu tumefanya nini? Tumepoa. Ngoja nikuonyeshe dalili za mtu ambaye amepoa kiroho. Kwanza anakuwa muoga sana, muoga kweli kweli. Mithali 28 mstari wa kwanza. Mtu aliyepoa kiroho utamwona ni muoga kweli kweli, muoga sana. Anaogopa hata visivyoogopeka kwa sababu imani yake imeshapigwa. Yaani hana imani kabisa, imechukuliwa, imepigwa, imepigwa, imepigwa kiasi kwamba anaogopa hata vitu ambavyo havipashi kuogopesha. Ukimpigia tu simu labda pole, tayari anaoga kwa sababu tayari huyo mtu roho yake, nafsi yake imeshapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dalili moja ya mtu aliyekuwa kiroho. Dalili ya pili, utampata huyo mtu ana changamoto za kudumu na zimemng'ang'ania, zinadumu. Yaani changamoto anaweza kukaa nayo hata miaka 6, miaka 7, kama hajabadilika huko ndani, zinamng'ang'ania zile changamoto. Huyo mtu amepoa. Kwa sababu nimezungumza habari za moto, kwamba moto ukikaa ndani, hiyo changamoto inakuwa haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine ya mtu aliyepoa kiroho, mashambulizi ya mara kwa mara. Mithali hamjasoma, Mithali 24 mstari wa kwanza. Tujasoma hiyo.
24 mstari wa kwanza, 28.
28, 28. Ndiyo.
Okay. Inasema waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bwana Yesu asifiwe. Hasa mtu unakimbia au hujafukuzwa na mtu. Huyu mtu tayari uko ndani amepigwa sana. Unakimbia usipofukuzwa na mtu. Unajua kuna watu wa aina hii, unakuta ana hofu ile hata yaani ni muoga kuliko kawaida. Anasema wasio haki wanaogopa, wanakimbia wakati hakuna mtu anayewafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya uoga na kutokuamini na mashaka na hofu vimekaa ndani kwa sababu ameshapigwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu pia ambaye amepoa Fursa za kiroho, anapoteza nafasi zake za kiroho, anapoteza marafiki wa maana na vitu vya kimungu vinapotea. Huyu mtu anakuwa amepoa. Shetani anataka kuiba kitu kimoja baada ya kingine, anachomoa, anachomoa, mara anaota nimeibiwa kiatu, mara anaota nimeibiwa nguo, mara anaota sijui vitu gani, gari imekwama kwenye matope, mara anaota ameibiwa pochi. Mimi sijui kama hizo ndoto ziko hapa, sijui, lakini kuna unapoona hizo dalili pia za ndoto, Mungu anaweza akakurehemu akakuonyesha vitu vya kukuonyesha kwamba ndugu, huko vizuri kiroho, huko vizuri. Mara ukuta mtu anafukuzwa na ng'ombe, maana hawezi hata kukemea kwa jina la Yesu. Kuna vitu fulani vitakupa dalili kwamba kiroho changu sasa lazima nikipashe moto. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona dalili za namna hiyo, rudi msalabani, rudi kwa nguvu, ujue kwamba maisha yako yakiendelea kuwa hivyo, utakuwa mkavu, utakuwa mtupu. Ndio watu hawa mwisho nakuta anasema kanisani bwana sio lazima kwenda, naweza kukaa kwenye TV nikasikiliza mahubiri, mwisho hata ya mahubiri ya kwenye TV tena unakuta asikilizi, mwisho hata kanisani tena huyo mtu haji. Ukimfuata anasema bwana, kusali kila siku mbona sioni matokeo? Ukisikia hizo kauli ujue huyo mtu ndani amepigwa kiroho vibaya sana, na inabidi umsaidie arudi kwenye line. Bwana Yesu asifiwe. Usipoangalia hata wokovu anaacha, kwa sababu sio yeye ndani amepigwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema kitu kimoja kwamba ni rahisi sana kupoteza vitu vya kimungu, lakini ni gharama kuvirudisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana vitu vya kimungu hivi ambavyo Mungu amewekeza ndani yetu, ni rahisi kuvipoteza, kwa sababu shetani anaweza akaja akanyakua, akaiba, akaiba, akakuibia, akakuibia, akakumaliza ukawe kama scraper la gari. Lakini kuvirudisha sasa, virudi kwenye line, sio kazi ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na usipoangalia kwa maisha yako ya kiroho ndio yanaishia kabisa. Na ndio maana tunasema jamani, mje kanisani, tuje kanisani tujipashe moto. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kanisani mara kwa mara, mara kwa mara, unakutana na wenzako watumishi wa Mungu, unakutana na washirika wengine, mnapashana joto. Huwezi kurudi kama unavyoingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapoendelea kukaa mbali na kanisani, mbali na watu wengine wa Mungu ambao wameokoka, unakaa sasa, utaanza kukuta unaanza kuwa kwenye vijiwe, unatoka unaanza kuwa na marafiki wasio sahihi, unaanza kuwa na marafiki ambao ulikuwa nao zamani ambao hawamtaki. Kwa hiyo taratibu shetani anakuvuta, mwisho unatoka kabisa kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasisitiza sana watumishi wa Mungu kwamba njooni kanisani, waite wengine kanisani. Wanapokuja wanaendelea kupokea mafuta mafuta, kwa sababu tuliyekuja hapa leo hutarudi kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amekuingizia ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo nitazungumzia kidogo kuhusu faida za moto wa ndani, faida za ule moto wa ndani. Faida yake ni nini? Faida ya kwanza, moto wa ndani unakupa ulinzi. Moto wa ndani utakupa pia ulinzi, utakuzungushia wigo wa moto. Faida ya kwanza ya moto wa ndani. Mwanzo 3 mstari wa 24, mtu mmoja asome. Moto wa ndani unakupa ulinzi wako na familia yako. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24.
Mwanzo 3:24 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amina. Mungu akaweka upanga wa moto unaozunguka huko na huko ili kulinda mti wa uzima. Maana wao walikula ule mti wa mema na mabaya, Adam na Hawa. Sasa Mungu akasema hawa wameshaanza kula ule mti unaoleta ujuzi wa mema na mabaya, nikiwaacha watakwenda kwenye ule mti wa uzima, wataula na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo sasa wakishakula ule mti wa uzima, ina maana hawa hawatakufa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema hapana, kwenye ile njia nitaweka upanga wa moto unaogeuka huku, ukija huku na kulamba, ukija huku na kulamba, ukija juu na kulamba, ukija chini na kulamba. Kwa hiyo huwezi kupita kwenye ile njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo alivyo mtu ambaye ana moto. Shakuwa na moto. Akija juu adui analamba, akija chini analamba, akija kushoto, akija kulia analamba. Hawezi kusogea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu yeye ni moto na wewe ni moto, atakuongoza kwa sababu na moto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu itakata kama moto wa ndani unapoa, haupo. Kwa hiyo kama moto wa ndani haupo, pia sauti huwezi kusikia kabisa, kwa sababu ule moto ndio unakufanya wewe muattract Mungu. Sasa kama haupo ndani, hata sauti ya Bwana huwezi kuisikia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa baridi, mbingu zinakaa kimya. Saa nyingine mbingu zinakukalia kimya kwa sababu moto haupo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama hapa kuna watu sehemu nyingine mbingu zimewakalia kimya. Anaomba, anaomba, mbingu ziko kimya. Anasema Mungu, Mungu umeenda wapi? Mbona hunisikii? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ongeza moto ndani ya moyo wako uone kama Mungu hatasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza nini? Moto. Usiwe baridi. Na kule kwenye Ufunuo anasema ukiwa baridi unafanyaje? Nakutapika. Kwa sababu anataka mtu moto, moto, moto. Kwa sababu yeye mwenyewe ni brand of fire. Anataka brand of fire ili muweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ya kuwa na moto wa ndani, utakuwezesha dhabihu zako na sadaka zako kukubalika. Sadaka zako na dhabihu zako zinakubalika unapokuwa na moto. Dhabihu haiendi bila moto, si ndio? Jamani, kuna dhabihu gani inaendaga bila moto? Mungu hapokei dhabihu isiyopita kwenye nini? Kwenye moto. Amina. Dhabihu yoyote, sadaka yoyote, kama ndani yake haina moto, haifiki kokote. Unasema nimetoa nyingi, mbona Mungu hasikii? Ilienda na nini? Ilisukuma na kitu gani? Sababu dhabihu yoyote lazima ipite motoni. Hata nyama inaweza kuwa ikaiva bila moto, haiwezi. Na nyama ni kama dhabihu. Kwa hiyo unavyoweka nyama lazima ukoke moto, uende nyama ipate kuungua, moshi ndio unaenda kwa Mungu. Sasa wewe moshi unataka uende kwa Mungu wakati hamna moto. Tunatoa dhabihu nyingi, inawezekana tunatoa dhabihu nyingi, lakini zinasukumwa na kitu gani? Nyuma yetu kuna moto, yule mtoaji ana moto. Kama una moto uko baridi, ujue dhabihu zako zinaishia hapa, kwa sababu hazina manukato mbele za Mungu, hazina moto mbele za Mungu. Ule moshi hauendei Baba. Haleluya. Hiyo ni faida nyingine ya kuwa na nini? Na moto. Dhabihu zako, sadaka zako zitafanyaje? Zitakubalika. Kwa hiyo naamini baada ya somo hili tunaanza kujifunza, sio kutoa tu. Unatoa dhabihu na moto, moto unatoka ndani, unatoka ndani, lazima uwepo. Unatoa sadaka na moto ndani, unasukuma ile sadaka inaenda kwa Baba. Baba akisikia harufu nzuri, nani katoa? Nani harufu nzuri? Nani huyu anapiga moto, anapiga mkoani fulani? Malaika. Umeona Pastor Dasta? Umeona dhabihu aliyotoa? Moto wake unaona moshi wake. Hebu nakamfanyia anachotaka. Haleluya! Ndivyo Mungu anavyotenda. Haleluya. Sasa tuna ufunuo na maarifa ya Mungu, sio kutoa tu. Kutoa ambapo kutaleta matokeo kwenye maisha yetu. Kuna mtu aliniambia sadaka zako na maombi yako yamekubalika. Nani yule? Kornelio. Sadaka Mungu anaridhika. Nenda mkamfanyie kitu. Sadaka na maombi. Maombi yake yalikuwa ni maombi yenye moto. Yaani sukuma sadaka zake zikapata kibali. Na Jumapili tutakuwa na ibada nzuri ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tamani watu wengi wangesikia somo hili pia. Tunapojiandaa kwa ajili ya matoleo yale tuliyoyazungumza kwamba tutoe kwa ajili ya shughuli yetu ile ya tarehe 10. Wangejua namna ya kutoa, wajiandae kwa moto. Sadaka zao ziwe manukato. Sio tu sadaka, ziwe manukato, zilete matokeo katika maisha ya mtu yule, kama Kornelio alivyofanya. Watu walitumwa Yafa. Nenda Yafa bwana, usilete maneno. Nenda, kuna mtu utamkuta kule. Nenda. Mungu hawezi kusimama bila sadaka ambayo imefikia, hawezi kunyamaza. Mtu mmoja alienda akaokolewa kwa sababu ya sadaka zake. Tuma watu, nenda peleka Yafa watu kamwambie huyu mtu habari njema, ampokee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe sadaka hizi tulizitoa katika moto zinafanya kitu katika maisha yetu na hata familia zetu zinapona, kwa sababu Mungu anazipokea na anafanya jambo. Haleluya. Walawi 6 mstari wa 12. Walawi 6 mstari wa 12. Hosea, sadaka yako inasukuma na nini? Na ubaridi. Ona moto. Moto, basi utapata unachotaka. Yes. Walawi 6 mstari wa 12.
Walawi 6 mstari wa 12 nasema, na huo moto ulio madhabahuni
Haleluya.
Kwa Mungu. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Andaa moto, umetoka nyumbani unawaka, alafu njoo na ile sadaka uone. Huko mbingu zitafunguka. Mungu anatazama, nani huyu? Nani anayenigusa? Hatumgusi Mungu kwa maneno maneno, kwa sadaka zenye moto ndani. Haleluya. Nimekupa neno hilo ukalifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu faida za moto wa ndani zinaharibu kazi zote za shetani. Utahitaji moto wa ndani kuharibu kazi za shetani. Haziharibiwi na mtu baridi baridi. Moto, na shetani anaogopa sana ule moto. Ukiwa baridi huwezi kushindana naye hata siku moja. Adui anauogopa moto wa Mungu ndani yako. Haogopi mtu, anaogopa ule moto wa Mungu. Je, muulize mwenzako, unao moto wa Mungu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza sura 18, 38, 39. Wafalme wa Kwanza sura 18, 38 na 39.
38 na 39.
Amina.
Amen. Inasema 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Haleluya. Unaona kitu hicho? Bwana akashuka na moto akalamba. Ndio maana nasema hao maadui zako lazima walambwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Hao wanakutesa usiku na mchana, lazima walambwe kwa moto. Ukimwita Mungu kwa moto lazima wanalambwa. Kama ulilamba maji, ukalamba mifereji, ukalamba mawe, maana moto wa Mungu unalamba chochote kilicho kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maadui zako wanalambwa na moto, hawezi wakasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hutakiwi kupoa kama Mkristo. Kila siku uwe moto. Utaona matatizo yenyewe yanakukimbia. Sio wewe yakimbie matatizo, yenyewe akikuona anasema tutaungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye mahali, alikuwa na matatizo ya mapepo. Akawa anasema ninapoona moto hatuwezi kusogea kwa sababu tunaungua. Sasa wewe kwa nini usitembee na moto waungue au adui zako? Haleluya. Tembea na moto leo katika jina la Yesu. Tembea na moto leo katika jina la Yesu. Faida nyingine, moto unakutakasa ili ukubalike mbele za Bwana. Moto wa Mungu unakutakasa ili ukubalike mbele za Bwana. Moto unakutakasa ili ukubalike. Kumbe kuna wakati ambao moto wenyewe pia unatusafisha. Haleluya. Tuweze kupata kibali mbele za Bwana, moto huo pia unaweza kututakasa. Tusome Malaki 3:2-3. Moto umewekwa usafishe nia, mawazo na moyo wako ili ukubalike mbele za Bwana.
Malaki 2, Malaki 3 mstari
Malaki 3 wa pili mpaka wa tatu.
anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moto wa Mungu pia una kazi nyingine ya kukutakasa.
Amen.
Unatakasa mawazo yako, unatakasa nia zako, unatakasa maisha yako ili upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali linakuja, na utunzaje moto wangu ulio ndani? Ninaweza kuwa na moto sawa, lakini napaswa kuutunza kwa sababu ni wa thamani kwangu, unanisaidia katika mambo mengi. Tumeona faida mbalimbali za moto, lakini na utunzaje Moto ulio ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza, huisha maisha yako ya maombi. Namna ya kutunza moto. Huisha maisha yako ya maombi. Maombi yanauisha na kutunza moto wako. Kuwa na muda wa maombi. Huisha maisha yako ya maombi utakusaidia kutunza moto wa Mungu. Sasa kama uombi, umekuja umebani jioni, umekula, umelala, huna maombi. Kesho umekaa, wiki imekaa, huna maombi, moto utafanyaje? Utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa mtu wa kuomba. Amina. Matendo 3 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Matendo 3 mstari wa kwanza inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Ndiyo. Bwana basi. Sasa unaona Petro na Yohana walikuwa na tabia ya kwenda kusali kila saa 9. Kwao ilikuwa ni muda wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio muda ambao ulikuwa unawapa kuwa na moto, kiasi kwamba walipomkuta yule mtu kiwete pale kwenye mlango mzuri, walisimama wakamwambia, tuangalie sisi tulicho nacho, moto tulio nao ndio tunaokupa. Huwezi kutoa moto ambao huna. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na tabia ya kwenda kusali kila saa 9. Kwa hiyo moto ulikuwa ndani yao, na ndio maana walipokutana na yule kiwete walimwambia, tuangalie sisi, pesa na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho, moto tulio nao ndio tunaokupa. Inuka uende kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema miguu yake ikatiwa nguvu, akainuka, akarukaruka, akaingia hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida ya moto. Moto unaugawa kwa wengine. Unapotembea unamkuta mgonjwa, unamkuta mwenye shida, unamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho, inuka uende, inuka uende. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume unakuta mitume walifanya kazi kwa wepesi sana. Haleluya. Walikuwa wamejaa moto. Unaambia Petro alikuwa anapita, kivuli chake kiliponya watu. Watu walita leso zao, wale wagonjwa waliokuwa na magonjwa waliponywa, mapepo yaliondoka kwa kivuli tu. Haleluya, I like that. Kwa sababu wale watu hawakutumia nguvu nyingi kama tunavyotumia sisi. Unakaa na mtu, yaani ule moto wenyewe, ukitembea tu unakutana na mtu, tuna nini nawe bwana? Yaani mwenyewe anapiga kelele. Moto. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako moto. Moto, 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 moto wa Yesu. Haleluya. Habari ya mjini ni moto, sio maneno mengi. Kwa dalili za roho na za nguvu, watu wanafufuliwa, viwete wanatembea, mapepo yanaondoka. Hatuna haja ya kutumia nguvu Elia. Elia, sio nguvu sana, moto tu. Moto tu, beba moto. Beba vijinga vya moto vya kutosha. Utakuta vitu vinaenda vyenyewe bila kutumia nguvu sana. Kwa hiyo tunahitaji moto wa Mungu ndani yetu. That is anointing, ni upako wa Roho Mtakatifu. Unafanya vitu vingi kwa wakati mdogo bila kutumia nguvu sana. Sasa hivi unaweza kusimama tu hapa, kasema maneno mawili, kuta mtu anaanguka kule, mtu anaanguka kule, mtu analala pale, anapiga kelele, yanatoka yenyewe. Hatuna haja kutumia nguvu. Anasema kwenye Hosea 4:6 kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho. Mwambie mwenzako, bali kwa Roho. Yes. Lazima watakatifu tufike mahali hapo ambapo Mungu atafanya kazi katika utukufu mwingi usiotufanya kutumia nguvu za kuchosha. Ndio maana Petro kwenye Marko 5 anamwambia Yesu, tumefanya kazi, tumechoka usiku kucha. Akaambia wewe, hebu njoo hapa. Kaambia shusha nyavu. Shusha nyavu. Yesu, nimefanya kazi usiku kucha. Akaambia sikia, wewe teremsha nyavu. Nenda kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Fire. Angalia alivyotoka. Tunaambiwa walipata samaki wa kutosha mpaka wakawaita na wenzao. Moto. Mwambie mwenzako moto. Tunahitaji moto. Haleluya dada. Haleluya huko nyuma jamani. Tunahitaji moto wa Mungu tu kufanya mambo.
Tembea kwenye moto, mambo mengi yatafanyika. Sasa jinsi ya kutunza moto ndio nimeeleza kwamba kwanza kuishi maisha ya maombi. Cha pili, tupate ufunuo wa neno la Mungu kila siku. Kila siku jitahidi kupata revelation. Bwana Yesu asifiwe. Pata revelation ya neno every day. Pata ufunuo. Yeremia 23:29. Yeremia 23:29. Yeremia 23:29.
Yeremia 23:29 inasema,
Ndiyo. Inasema,
je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
asema Bwana. Hili neno hili mimi tunalidharau, lakini Mungu anasema hili neno langu mimi ni moto huko ndani ya hili neno. Ukipata ufunuo wa hili neno, unapokea moto. Moto ukiingia ndani yako unateketeza kila pando la adui katika maisha yako. Haleluya. Neno langu si kama moto. Neno langu ni nyundo, inavunja mawe vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuvunjika kupitia neno. Pata ufunuo wa Mungu kila siku, utaishi maisha ya ushindi. Na ndio nasema moto ni muhimu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, na kupoa kwako ni kwa sababu hakuna kuni za kutosha. Unapoa kwa sababu hakuna kuni. Na kuni ndio hilo neno la Mungu. Kuni ndio hayo maombi. Kuni ndio hizo ibada. Ukichochea vile vitu kwa pamoja, maisha yako jamani lazima yabadilike. Kuni ndio hizo praise and worship. Hizo ndio kuni zenyewe. Wakina baba hapa wakituimbia, kina Hosea hapa, zile ndio kuni zenyewe basi. Ndio kuni zenyewe zile. Ndio kuni zenyewe. Kwa hiyo tunaomba mzidi kupasha sana watakatifu. Tusipoe. Hizo ndio kuni zenyewe. Tunaimba, tunaimba, tunamsifu Mungu, tunamwabudu, tunachochea ndani yetu. Hakuna mabaya atakayotupata, wala tauni haitakaribia hema yetu. Lazima tuchochee kwa jina la Yesu. Amina, amina. Kingine cha mwisho, nataka tujifunze kutafakari. Tujifunze kutafakari, meditation of the word. Kuwaza mawazo ya kiungu, ahadi za Mungu, kusema kile Mungu anachosema. Huko ndio kutafakari. Unawaza cha Mungu, unasema cha Mungu, unafikiri cha Mungu na ahadi ya kile ambacho Mungu anasema. Jifunze kutafakari. Mimi sijui unatafakari nini katika maisha yako. Kwa sababu kuna vitu vingi vya kukusaidia tu uishi maisha ya ushindi. Unatafakari nini? Unatafakari ahadi za Mungu, unatafakari kushindwa, unatafakari magonjwa, unatafakari jinsi mapepo yalivyokupiga usiku, unatafakari ndoto mbaya za usiku. Usitafakari. Asema Bwana amefanya jambo jipya. Usitafakari habari za huko nyuma. Tafakari ahadi, tafakari mawazo ya kiungu, tafakari kile Mungu amesema. Utashangaa unapotafakari kile kitu kizuri na kinajaza mawazo yako, ni lazima utashinda. Na pia katika kutafakari kutakusaidia kupigana vita kwenye nafsi yako. Yaani vile unapotafakari, vita yote ambayo inakuja kwenye nafsi yako inayeyuka yenyewe. Kwa sababu gani? Inakuta neno. Amina. Huku ndani kama kwenye battleground, battle of the mind inapambaniwa huku kwenye fikra. Sasa inategemea unaweka nini kwenye fikra zako, inategemea unaweka nini kwenye mawazo yako, kwa sababu adui anapokushambulia anakushambulia mawazo yako. Sasa akikuta mawazo yako yanakwenda kushoto, ndipo hapo anakuvamia, anakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wajifunze mtu wa Mungu kutafakari yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, ninaomba nimalize somo langu kwa haya machache. Ninaomba Mungu awabariki. Ninaomba tuendelee kujaa nguvu za Mungu, tujae mafuta, tujae moto, tuwe kanisa madhabahu ya moto. Iwe ni madhabahu yenye moto. Chochote cha kigeni, moto wa kigeni ukija, ukikutana na moto wa Mungu, wenyewe ule moto utateketea. Haleluya.
Zaburi, ni nyimbo, ni ibada, ni sifa, ni mambo mazuri, hakuna maneno mabaya mabaya. Jamani, nataka kuambia hii Mahanaim itakuwa ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana. Chapia Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Naomba wimbo mfupi hapo. Naomba wimbo, tuzidi kuchochea moto. Pate wimbo wa kuchochea moto. Naomba tusimame watu wa Mungu.
Tuinue mikono yetu juu kabisa.
Katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Baba kwa shukrani, ninasema ni asante kwa neno lako la jioni ya leo. Bwana Yesu, umetufundisha, umesema na mioyo yetu ya kwamba wewe ni moto na unataka tutembee katika moto tuweze kushinda ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu tumefungua mioyo yetu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa moto, ukashuke ndani yetu, ukabadilishe maisha yetu, ukatutie nguvu tena, ukatuishe tena, ukatusaidie tena, tuwe na nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana umesema tafuteni Bwana na nguvu zake. Baba, tuko tayari kupokea nguvu zako na moto wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea huo moto, pokea huo moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako. Pokea moto, pokea moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, pokea moto. Yes. Pokea moto mpya, pokea moto Roho Mtakatifu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea, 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 pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Maisha yako yasiwe vile vile, ubadilishwe na moto, utembee kwa moto, umefanya kuwa moto, uwe moto unapotoka, uwe moto unapoingia, moto wa Yesu. Sheketereboshika rikokororobosiki rikororo. Mwambie Bwana nahitaji moto. Sema na Bwana, mwambie Baba, Baba nahitaji nguvu mpya, nahitaji moto kwenye maisha yangu, nisiwe mtu wa kawaida. Nimechoka kuwa kawaida, natamani moto, natamani nguvu mpya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Eketereboseketeria rapakokokoroboseke remamamoshetetetereba orapokokorobose rimaboshateyamata endelebosekelebosaka endeleboshakarabaoya. Pokea moto, pokea nguvu, pokea moto, pokea nguvu, pokea, usipoe tena, usipoe tena, usipoe tena, usipoe tena kwa jina la Yesu. Nyumba yako iwe moto, kazi yako iwe moto, huduma yako iwe moto, unapotembea uwe moto, kazi yako iwe moto, utumishi wako uwe moto, huduma yako iwe moto, miguu yako iwe moto, iwe moto. Uwe moto, kanisa liwe moto, madhabahu ya Yesu Kristo iwe moto, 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 moto. Kanisa ligeuke kuwa moto, washirika wageuke kuwa moto, wachungaji wawe moto, washirika wawe moto, viongozi wawe moto, kanisa la Yesu liwe moto, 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 moto uteketezao, moto ulao, moto uteketezao kwa jina la Yesu. Usibaki kuwa vile vile tena. Yesu. Raposheteketekereresi rikapaposhetenama rikokokokokorobobobo rikasakatoria setema pratokozadia lematos mapreta kapaya tosa. Yesh. Shekekekerebos. Eteresikanama ipilelelekoshete. Huo moto, huo moto, huo moto. Shakarabakoria. Baba, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, moto, kiti kwa kiti iwe moto, kila kitu ndani kiwe moto, moto leseterere, moto wa Yesu Kristo. Parata mayata manama baba rapena mama baba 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 rapa papa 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 rapa papa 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 rapa papa yata baba ushaketereboshi ripopopoche ripopopopopo moto Fire! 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 Shut Fire! Fire of the Holy Ghost. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Shatenda na bosaya. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ibada ya siku ya leo. Nimepokea moto, nimepokea moto, nimepokea nguvu zako. Sitakuwa kama nilivyokuwa, nitakuwa mtu mwingine, kwa sababu Roho wako amekuja juu yangu, amekaa ndani yangu. Natembea katika moto, natembea katika ushindi, katika jina la Yesu. Haleluya, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba ukae chini, ushike sadaka yako. Shika sadaka yako kwa ajili ya jioni ya leo. Unganishe sadaka hiyo na moto wa Roho Mtakatifu ambao tumejifunza mahali hapa. Toe sadaka yako ikisukumwa na moto ili uweze kupata matokeo ya Mungu kukutana na maombi yako. Hakuna sadaka inayokwenda mbele za Bwana bila moto. Na jioni ya leo mwambie Mungu, naambatanisha sadaka yangu na moto. Moto usitoke kwangu, moto utembee na mimi, moto ukae kichwani pangu. Jesus. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja katika nyumba yako. Ninaomba bariki sadaka zao, uzikumbuke sadaka zao. Wameambatanisha sadaka zao na moto wako Mungu.
Baba, ninaomba zipate kibali mbele za uso wako, na Baba ukatakabali maombi yao na yale ambayo yako katika mioyo yao ambao wamekuwa nayaomba kila wakati. Mungu wa rehema, Baba wasaidie watoto wako, wajibu kwa moto, maana wewe ndiye Mungu unayejibu kwa moto, katika jina la Yesu. Naomba uje mtolee Bwana sadaka yako. Karibu mtu wa Mungu, mtolee Bwana.
Burn upon my altar. From within me, Spirit to take over. Holy fire, burn upon my altar. Holy fire, burn upon my altar. From within me, Spirit to take over. Holy fire, burn upon my altar.
Baba, kabidhi sadaka hizi zitakase na uzikubali, zikapate kuwa sadaka halisi katika jina la Yesu Kristo.
Holy fire, holy fire, holy fire, burn upon my altar.
Mmoja naomba nikuage, naomba usimame nikuage. Simama nikuage mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Mungu wa rehema, tumekaa katika neema yako hii Baba mpaka saa hii. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako na uaminifu wako juu yetu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria. Asante kwa ajili ya wana kanisa hili ambao hawajahudhuria pia. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetutembelea. Mungu, ninakushukuru kwa sababu umetuhudumia. Na mimi naamini kabisa maisha yetu wote katika kanisa hili hayatabaki kama yalivyokuwa. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto wako wanapotoka mahali hapa Baba, ninaomba baraka za moto ziende pamoja nao. Baraka za moto ziwatangulie, baraka za moto ziwatangulie, baraka za moto ziende pamoja nao katika familia zao, katika biashara zao, katika ndoa zao, katika nyumba yao. Na moto huu Baba hudumu ndani yao siku zote za maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amina. Uende kwa amani, mtu wa Mungu. Mungu akutangulie, malaika zake waende mbele yako, wasikupungukie katika jina la Yesu. Jioni tutakuwa na mkesha. Leo ni siku ya Ijumaa. Kama Mungu anakupa neema, basi unaweza kuendelea kubaki. Amen. Nenda kwa amani ya Bwana na Mungu akupe raha na kustarehe katika jina la Yesu. Amen.